Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii ila niko neno subscribe, unakuwa upitwe na taarifa zetu pindi tunapokuwekea katika channel tupendo kabisa Rich Sport. La kama ni mara kabisa unaingia Rich Sport, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupata taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele ilikuwa hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusearch au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikikufikia. E bana, pia unaweza kuniandikia hapo kwenye upande wa comment unatazama au kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo hapa Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza au kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Sasa tumerejea tena on air kwa ajili ya kukujuza ile ambayo ime happen this time around kuhusu masuala mazima ya habari za michezo. Tumeshakwisha kukujuza kile ambacho kime happen katika mitandao ya kijamii na wengi wametamani kujua issue imekaaje. Labda Yanga ni moja kati ya timu ambayo inafanya vizuri kweli kweli, kwa sababu kumbuka Yanga imezaliwa mwaka 1935, moja kati ya timu kongwe hapa Tanzania, na imekuwa ikisifika kila kukicha kimagoli kivingi tu, ambapo ukijaribu kutazama hata uongozi wake umekaa revu kweli kweli, kwa sababu ngazi ya juu kabisa hapa namzungumzia CEO wao, anamzungumzia Andrew ambaye awali kabisa alikuwa ni upande wa TP Mazembe, lakini pia akatua Tanzania kuwa kama mkurugenzi wa amini, nazungumzia mkurugenzi afisa mtendaji katika klabu nzima ya Yanga. Lakini pia mbali na hapo tuko na rais mwenye upeo mkubwa, mwenye akili nyingi, mwenye sajili ambazo alizozifanya zilikuwa zimezua maswali mengi sana. Sasa katika sajili ambayo imezua maswali mengi na wengi wametamani kujua sajili hii inaingia katika timu gani. Wengine wamesema kwamba inaingia katika timu ambayo imezaliwa mwaka 1935, hapa naizungumzia Simba, lakini pia wengine 36, 1936 ambayo naizungumzia Simba, lakini pia wengine walikuwa wanaamini kwamba huyu anaweza kaingia katika timu ambayo imezaliwa mwaka 1935, hapa naizungumzia Yanga. Sasa huyu si mwingine bali sajili ilizua gumzo na maswali mengi, hapa namzungumzia Aziz Ki, mzee wa funguo, amezidi sana kujizorau maarufu mkubwa, na wengi wametamani kujua issue imekaaje. Labda wengine wamesema kwamba mambo yame happen this time around. Jana tumekwisha kutamatisha mechi kati ya Yanga dhidi ya Ruvu Shooting katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hii mechi ilikuwa ni ndani ya ligi kuu, ambapo ligi kuu inaongozwa na rais wa TFF, anamzungumzia Wallace Karia. Kumbuka pongezi kubwa kwa wana Yanga kwa sababu wamefanya jambo ambalo ni nzuri kweli kweli, kwa sababu kila kukicha wanafunga magoli, ambapo mechi ambayo ilizua gumzo sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia katika hususa kwa watu kiujumla. Hapa naizungumzia mechi kati ya Yanga dhidi ya Azam katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mechi hiyo ilizua maswali mengi na wengi wametamani kujua siri imekaaje, ambapo mechi hiyo ilikuwa ni 2-2 kati ya ambapo Yanga walikuwa na 2 huku napo Azam napo walikuwa na 2, so walikuwa wametoka mtungi by mtungi. Lakini pia mechi ambayo imezua gumzo ikasemekana wazi kwamba moja kati ya wachezaji ndani yao ya upande wa Yanga, hapa namzungumzia BM3, mchezaji kiungo maridadi kabisa, mchekeshaji, hapa namzungumzia Morrison ambaye ilisemekana wazi kwamba amemkanyaga Lusajo Mwaikenda, ambapo naye mpaka sasa ninavyokuambia anatumikia kifungo chake kizito kwa kweli, na ilikuwa ni huzuni kubwa kweli kweli kwa Wanayanga kumpoteza Morrison katika mechi tatu, sio mchezo. So ndo anaanza kutumikia mechi yake ya kwanza hapa ndani ya kifungo ambacho kifungo hicho ndani ya kifungo amepewa kifungo cha mechi tatu kutokushiriki, lakini pia amepewa faini ya shilingi milioni 1 na TFF wenyewe. Jambo hili limezua maswali mengi na wengi wametamani kujua issue imekaaje. Sasa all in all tunamzungumzia mchezaji kutoka Burkina Faso, raia huyu, lakini pia yupo Tanzania Yanga kwa ajili ya timu ya wananchi. Sasa amekwisha kupata issue kubwa, alikwisha kupata ugonjwa wake kama nadhani nakumbuka siku ya nyuma kidogo, ambapo ugonjwa huu ulizua kwa maswali mengi na wengi wametamani kujua je, klabu ya Yanga ina yapi ya kuongea, kwa sababu ugonjwa huu Alipata kwao Burkina Faso katika timu yao ya taifa, ambapo wakajaribu kuwasiliana na uongozi wa Yanga na ikasemekana wazi kwamba kijana Aziz Ki anaumwa ugonjwa wa COVID-19. Ndio maana alikujaribu kufuatilia Kisinda aliingia katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hii ni mara baada ya Aziz Ki kupata ugonjwa wa corona na kutua katika Burkina Faso, na sasa hivi ninavyokuambia yupo kambini. Sasa uongozi wa Yanga ukafanya mawasiliano na uongozi wa Burkina Faso ukafanya mawasiliano na uongozi wa Yanga kupitia Engineer Hersi ambaye ni rais mkuu kabisa katika upande wa Engineer Hersi. Ikasemekana wazi kwamba kijana wetu bwana hali yake iko nzuri. Hali yake iko nzuri kivipi? Hakikisha kwamba umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi. Ikiwezekana wewe mshtua hata mchepuko ambaye now Screen Protector yupo on air kwa ajili ya kukujuza habari ambazo zenye ukweli takriban 100%. Kisha kwamba usiniache, hii ni Rich Sport ambapo tunakupa habari zenye ukweli wenye uwazi ndani yake, kwa sababu hata ukijaribu kufuatia slogan yetu tunakupa habari ambazo zenye ukweli takriban 100% huku tunazitafuta na tunazichanganua kwa kina zaidi. Sasa tuende kazi. Aziz Ki ni mmoja kati ya wachezaji kutoka katika timu ya Yanga ambapo anachezea Yanga, lakini pia ni mmoja kati ya wachezaji kutoka katika timu ya huko Burkina Faso. Sasa Aziz Ki bana nyuma kidogo alikwisha kuumwa, ambapo ugonjwa huu ulikuwa umezua maswali mengi, kwa sababu kuna kipindi Aziz Ki alikuwa asikiki na wengi wametamani kujua kwa nini asikiki na issue gani ambayo imempata. Issue ambayo imempata Aziz Ki bana anaumwa ugonjwa aina ya COVID-19, ambapo na leo taarifa zimetufikia hapa studioni mapema wazi kwamba inasemekana ameshakwisha kupona. Ameshakwisha kupona na leo hii jioni ametua katika ardhi ya Tanzania kwa ajili ya kujiandaa kucheza na Al Hilal ambayo itafanyika Jumamosi hii hapa. Jumamosi hii hapa ambayo itakuwa tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2022. Wengi wametamani kujua issue imekaaje, na kumbuka siku zinazidi kuyoyoma kwa sababu wamesema kwa rupaso atoki mtu. Kumbuka sasa hivi kauli mbiu ya Yanga inazidi sana kutrend sana katika mitandao ya kijamii. So tungoje makubwa kweli kweli. Huyu mchezaji kutoka Burkina Faso Aziz Ki anatua katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, na wengi wamejaribu kuniuliza maswali, wamenifuata DM, lakini pia wengine wamenifuata kwenye comments. Nimeambia kwamba Aziz Ki soon as possible atatua katika ardhi ya Tanzania na kushiriki kipasavyo. Sasa hii habari ni ya moto kwa kweli, ni taarifa kwa umma, kwa maana Aziz Ki ameshakwisha kutua Tanzania. Alikuwa kule Burkina Faso kambini kidogo kwa sababu alikuwa anaumwa corona, na ameshakwisha kutujuza kwamba atajaribu ataenda kuikabili kipasavyo katika timu ya wana wa Sudan. Hapa nazungumzia Al Hilal, na wengi wamefurahisha the way kwa sababu kila mtu anafurahi Aziz Ki anachokifanya kwa sababu alizidi sana kutrend katika mitandao ya kijamii. Una mtazamo gani? Na katika upande wa comment, labda ni sahihi zaidi kumrudisha wakati angalau hajamcheki afya yake kiusahihi au sio sahihi. Lakini pia kwa mujibu wa Burkina Faso amesema kwamba ni sahihi zaidi na ameshakwisha kutoa Tanzania kwa ajili ya kuitumikia timu yake ya hapa Tanzania katika klabu bingwa barani Afrika. Hapa naizungumzia Yanga, ni moja kati ya timu ambayo imeingia kuwania kombe la klabu bingwa barani Afrika. Mimi naitwa Screen Protector, wengine napenda kuniita Rich Sports ama Rich Sanga. Yote hayo ni majina yangu. Kisha kama umesubscribe kwa wingi, umeshare, umelike na comment, utakuwa mjanja kila siku. Tutakupa habari ambazo zenye ukweli takriban 100%. Usini.